Katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ukuu wako. Tuko mahali hapa tena kula na kunywa mbele zako. Tulishe, tunyweshe sawasawa na kusudi lako lilivyo. Asante kwa sababu umetuandalia meza hii Bwana. Nasi tunautukuza ukuu wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Wiki hii nilikuwa namtafakari Mungu na kumuuliza, unataka kusema nini na sisi? Na somo ambalo aliweka katika moyo wangu nilimuuliza mara tatu kama Baba ndilo? Akanijibu ndilo. Ni somo ambalo kwa kanisa la kiroho linakuwa kama ni ukumbusho kwa mahali tulipo kama Golgotha. Kwa hiyo hebu jaribu kusikiliza kitu Mungu anataka kukuambia siku hii ya leo, na umruhusu Roho Mtakatifu kusema na maisha yako. Somo hili linaitwa Kuwa na Moyo wa Yesu. Kuwa na Moyo wa Yesu. Tafakari pamoja na mimi maswali haya mawili. Sikiliza kwa makini sana haya maswali. Je, ingekuwaje siku moja kama Yesu angekuja kwenye maisha yako na kukuambia na pia kuniambia mimi, nataka kuishi maisha yako. Nataka kuishi maisha yako kwa saa 24. Yesu akuulize swali hili. Amke kitandani kwako, wazazi wako wawe wazazi wake, mwenza wako awe mwenza wake, watoto wako wawe watoto wake, bosi wako awe bosi wake, changamoto zako ziwe changamoto zake, maumivu yako yawe maumivu yake, wazazi wako, wakwe zako, kama wewe ulivyo, lakini kwa sharti moja tu, kitu chochote kisibadilike. Jambo jipya hapo iwe ni uwepo wa Yesu tu. Swali la pili, je, ingekuwaje siku moja kama Yesu angekuja katika maisha yako na kukuambia, leo nataka kuishi katika ratiba yako, nataka kuwa ndani ya moyo wako, mimi na moyo wangu tuwe ndani yako. Je, ungependa? Wana wa Mungu, watu wangeona tofauti yoyote? Wazazi wako wangeona tofauti yoyote? Bosi wako angeona tofauti yoyote? Kuna kitu chochote cha tofauti ambacho kingetokea siku hiyo? Vipi kuhusu yale maumivu ambayo yanatusumbua mara kwa mara? Vipi kuhusu zile stress ambazo tunazo kila siku? Je, wale waliotuzunguka, majirani zetu, wangeona nini siku hiyo? Vipi kuhusu sisi wenyewe? Tunashindwa kulala usiku, siku hiyo tungelala? Tafakari pamoja na mimi maswali haya, mwana wa Mungu. Tengeneza picha kwenye kichwa chako. Tengeneza picha kubwa. Angalia tofauti ya swali la kwanza na tofauti ya swali la pili. Je, tutaendelea na ratiba zetu tulizokuwa tumepanga siku hiyo? Tafakari, tengeneza picha. Kile kitu ambacho unakiona kwa sasa kwenye hiyo picha unayotengeneza ndicho Mungu Anachotaka ndicho Mungu anachotaka tufikiri na kutenda.
2 mstari wa 5, Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Amen. Hiyo picha unayoitengeneza ndio inayokuja kuoana na huo mstari. Tunaambiwa tuwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Wana wa Mungu, tunapookoka ni kitu kikubwa sana kinatokea katika maisha yetu. Sijui kama umewahi kufikiri. Yaani usichukulie wokovu ile siku uliookoka kwamba ni kitu cha kawaida sana. Sio kweli. Mpango wa Mungu kwako na kwangu haukuwa mabadiliko ya muda mfupi ya moyo wetu. Yaani siku tulipookoka, Mungu hakuwa na mpango wa kutubadilisha kwa siku mbili na siku tatu tuendelee na maisha mengine. Hapana. Mpango wa Mungu ulikuwa ni tofauti kabisa. Sisi tungekuwa ni gari, kitu ambacho Mungu angetaka ni kucontrol engine. Tupo pamoja? Sisi tungekuwa ni kompyuta, Mungu angetaka kushika ile software na hard drive. Tuko pamoja? Sisi tungekuwa ni ndege, Mungu angetaka kuchukua kiti chake na kukiweka pale kwa rubani. Lakini sisi ni watu. Sisi sio gari, sio ndege, sio kompyuta. Kitu Mungu anachokitaka ni kukaa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpango wa Mungu sio kwamba akae na sisi siku mbili wala siku tatu. Katika wiki na siku saba, siku tatu unaenda vizuri na Mungu, siku nne unajiongoza. Jumapili tumeokoka, Jumatatu tuko kwenye maisha ya kawaida. Sio mpango wa Mungu. Tuangalie kile kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 23 na 24.
Na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen. Biblia inatuambia, tunaambiwa kwamba tunafanywa wapya. Wapya. Mioyo yetu ni mipya. Huyu mtu mpya ameumbwa awe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema, mtu mtakatifu, mtu aliyejaa uungu. Wakati tunaokoka, kuna upendo wa ajabu sana ambao Mungu alikuja nao akauweka ndani yetu. Mungu anatupenda jinsi tulivyo. Kabla hatujaokoka alitupenda. Anatupenda jinsi tulivyo. Nisikilize kwa makini. Lakini hataki kutuacha tuendelee na tabia zetu jinsi tulivyo. Tunaelewana wana wa Mungu? Mungu anatupenda sana kiasi ambacho anafikiria kwamba nimbadilishe Mama Msika, nimfanye awe yule ambaye namtaka, asiishi katika yale maisha aliyokuwa anaishi kabla ya kunijua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu tunasema ni constant, haubadiliki. Upendo wa Mungu hauna asubuhi amekupenda sana, jioni amekuchukia, muda huu yuko hivi. Upendo wa Mungu uko pale pale. Tusiufananishe na upendo wa mwanadamu. Upendo wa kibinadamu huwa una muda unaongezeka, kuna muda unapungua. Makosa yakitokea, upendo unapungua. Mema yakiwepo, upendo unaongezeka. Sio upendo wa Mungu, wana wa Mungu. Upendo wa Mungu haubadiliki. Ninapozungumza habari ya moyo wa Kristo, nikiuliza sasa hivi nani anapenda kuwa na moyo wa Kristo? Labda wengi tutasema ndio, au wengine tutasema hapana, kwa sababu hatujui huo moyo wa Kristo una nini, ukoje, kwa nini tunautamani?
Moyo wa Kristo. Ngoja nikwambie kidogo kuhusu huo moyo wa Kristo ambao tunautamani, tunatamani kuwa kama yeye. Moyo wa Kristo haukuwa na mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa safi. Mwokozi alipokuwa hapa duniani alisujudiwa na watu wengi, na maelfu na maelfu ya watu, lakini aliishi maisha ya kawaida. Aliishi maisha ya kawaida. Hakuwa superstar kusema kwamba mimi yani hapa watu wananisujudia, kwa hiyo mimi ni mtu maalum. Aliishi maisha ya kawaida. Alihudumiwa na wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihudumiwa na nani? Wanawake. Lakini kamwe hakuwakosea adabu wanawake. Hakuwa na kashfa. Hakuwa na tamaa ya wanawake kuwadhalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unaweza kusema umetoa wapi? Hebu tuangalie kile kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7. Mstari wa 3, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Amen. Hebu tuseme pamoja, walimhudumia kwa mali zao. Hivi ndivyo walivyofanya wale wanawake, walimhudumia Yesu kwa mali zao. Lakini kama nilivyosema, hakukuwa na kashfa yoyote ndani ya mwana wa Mungu. Alidharauliwa na watu wake ambao aliwaumba mwenyewe, lakini alikuwa tayari kuwasamehe. Huu ndio moyo wa Kristo ambao tunatamani ukae ndani yetu. Petro wote tunamfahamu vizuri. Alikuwa na Yesu kwa miaka 3 lakini napenda sana maneno ambayo Petro alisema. Alimuelezea Yesu namna hii. Ipo katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Petro alimuelezea Yesu kwamba ni mwana kondoo asiye na hila. Tunaona jinsi ambavyo mwana wa Mungu alikuwa hana nini? Hana mawaa. Na Yohana naye alikuwa karibu sana naye kwa kuokoa muda. Kwenye kile kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 5 alisema, na dhambi haimo ndani yake. Hawa wote walithibitisha. Moyo wa Yesu ulikuwa ni moyo wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Yesu ulikuwa ni moyo wa amani. Wanafunzi wake walikuwa na wasiwasi mwingi sana. Wote tunakumbuka ya kwamba hata walipokusanyika pamoja na wanafunzi wake, halafu wakamwambia Bwana, waage makutano ili waende wakajitafutie chakula. Wameingiwa na wasiwasi ya kwamba chakula hakipo, lakini sio Yesu. Yesu alisema wapeni ninyi nini? Chakula. Wapeni chakula. Ukienda nyumbani unaweza kusoma ile Marko mlango wa 6 mstari wa 34 hadi 41. Wanafunzi wake walipiga kelele wakati wa tufani. Wote mnakumbuka tufani ilipokuwa imewatokea baharini, wanafunzi walikuwa wanahangaika, wanapiga kelele, lakini Yesu alilala usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake ulikuwa ni moyo wa nini? Wa amani. Huu ndio moyo wa Kristo ambao mimi na wewe tunataka kuwa nao. Petro wakati fulani, wakati Yesu ameshtakiwa, wale askari walipokuja, aliinua mkono wake na upanga kukata sikio la nani? La askari. Lakini Yesu aliinua mkono wake kufanya nini? Kuponya. Moyo wake ulikuwa ni moyo wa amani. Kwenye kile kitabu cha Luka mlango wa 9 mstari wa 10.
Kwa kuwa mwana wa Adamu Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Amen. Kwa hiyo maisha yake yanaweza kuwekwa katika sentensi moja, kusudi lile lililomleta ndilo alilozingatia. Alikuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea. Moyo wake ulikuwa unajua kusudi ni hili ambalo naliendea, na hakukaa mbali na kusudi lake. Lakini sio kwamba alizingatia kusudi la Mungu, na katika kuzingatia kusudi la Mungu alikuwa na sura ya ukali, ana sura ya kazi, hakuwa na furaha. Kwa sababu tunaweza tukaokoka, lakini mpaka mtu akikuangalia anaogopa. Kila saa una sura ya kukasirika, yaani unatembea, unanena kwa lugha, hutaki mawasiliano na mtu yoyote. Hapana. Alikuwa na furaha. Watoto ni watu wa pekee wa ajabu sana. Ukiwaendea na hiyo sura ya kazi, wanakupisha. Watoto walimkimbilia Yesu. Kila alipopita watoto walifanya nini? Walimkimbilia Yesu. Hakuna mtoto ambaye alimkwepa. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba alikuwa na furaha ndani yake. Na pia furaha ya Bwana ilikuwa katika kumwabudu Mungu wake. Alifurahi kuabudu. Alifurahi sana katika kumwabudu Mungu. Yesu aliona thamani katika vitu vidogo. Aliona thamani kwa vile vitu vinyonge, akaona kuna thamani kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana ninapofikiria kwamba aliona upenyo mahali penye matatizo. Huu ndio moyo ambao mimi na wewe tunatamani kuwa nao. Tunapopata matatizo tunalalamika, wana wa Mungu. Tunapoona vitu vigumu tunalia, tunakasirika. Lakini sio Yesu. Alijua hapa kuna suluhisho. Hakulalamika, lakini aliona hapa hili ni tatizo, lakini kuna upenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda haraka kidogo. Moyo wa Yesu ulikuwa wa kiroho. Moyo wa Yesu ulikuwa wa kiroho. Mawazo yake yalionyesha jinsi alivyokuwa na uhusiano na Baba yake. Napenda sana kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 11.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Amina. Alikuwa na uhusiano wa karibu na Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakujiongoza mwenyewe. Alikuwa na uhusiano wa karibu na Baba yake. Anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kwenye kile kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 18 alianza mafundisho yake kwa kusema Roho wa Bwana yu juu yangu. Unaona jinsi ambavyo aliongozwa, alikuwa kiroho, aliongozwa na Roho. Kwenye kile kitabu pia cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 1 tunaona uthibitisho jinsi ambavyo aliongozwa na Roho. Yesu alipokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Hakuna mahali popote pale tunamuona ya kwamba amesema haya ni maneno yangu, nimeamua kufanya hivi. Anasema ninafanya kila kitu jinsi Baba anavyoniongoza. Alipokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Yesu alijitenga na kuomba. Unaweza kuona hizi sifa. Alikuwa mwana wa Mungu, lakini alijitenga na kuomba. Alikuwa anaweka mahusiano yake karibu na Mungu. Baada ya kujitenga na kuomba, kule kuomba alipowarudia wale wanafunzi wake, alijua huu ni muda sasa wa kusema tuondoke hapa twende kwenye kijiji kingine. Na wakati mwingine alipokuwa akiomba, alijua huu ni wakati sasa wa kuwachagua wanafunzi, na aliwajua hawa wanafunzi ni wanafunzi gani. Alipata majibu yake katika kuomba. Aliongozwa na Roho Mtakatifu, aliomba, na yeye ni mwana wa Mungu. Huwa nasikitika sana ninaposikia sentensi kama hizi. Mimi ndivyo nilivyo, siwezi kubadilika. Kweli tunathubutu kumwambia Mungu kitu kama hiki? Aliyekuokoa kwa damu ya thamani, unasema huyu ni mimi, kabila letu ndivyo tulivyo. Sisi ni watu wa hasira. Mimi ndivyo nilivyo, wewe ukiniudhi dakika mbili nafanya hivi. Kweli? Wana wa Mungu, tuogope hivi vinywa, yale tunayoyakiri ndiyo tunayoyaishi. Mungu anakutazama anakwambia, mwanangu, hapana, Nimekuita, naweza kukubadilisha. Haijalishi umetokea kwenye kabila la aina gani, haijalishi umetenda nini katika maisha yako, mimi bado ni baba yako. Nimekuita, niruhusu nikusafishe. Katika nchi fulani hivi kuna mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa tajiri sana, lakini alikuwa bahili sana. Jambo la ajabu ni kwamba kwenye kile kijiji alikuwa ni mtu wa kwanza kuwekewa umeme, na watu walijua ana pesa na nini, kwa hiyo ana haki ya kuwa mtu wa kwanza kuwa na umeme. Alifurahi sana siku alipowekewa ule umeme. Na baada ya miezi miwili wale watu wa kusoma mita walimtembelea huyu mama, wakamwambia, tumekuja kuangalia nyumba yako, hali ya huduma tuliyokuwekea na vitu kama hivyo. Na akamwambia kila kitu kiko sawa, hamna shida kabisa, umeme unawaka, kila kitu kiko sawa. Wale watu wakamwambia kuna kitu ambacho sio cha kawaida, umeme upo, lakini tunaposoma hii mita hatuoni matumizi. Yule mama akawaambia, natumia, lakini ngoja niwaambie ninavyotumia. Ikishafika jioni usiku, huwa naingia ndani, nawasha switch, naenda kuchukua kibiriti, nawasha mishumaa yangu, alafu nazima switch. Hayo ndiyo matumizi yake. Anao umeme lakini hatumii. Bwana Yesu asifiwe. Vipi kuhusu sisi? Tumeokoka baba, tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, tuna jina la Yesu, tuna uungu, nguvu za kiungu ndani yetu. Lakini kwa nini mpaka leo tunalia kwa vitu vidogo? Tupo katika hali ya kutumia mishumaa. Tunawasha swichi, magonjwa yametushika vizuri. Tukishapona tunazima ile switch, tunaendelea na maisha yetu. Napenda kuwauliza wana wa Mungu, ingekuwaje kama tungeacha hii taa on kwa muda wote? Fikiria ile hali ambayo uliokoka, ulivyokuwa na furaha, una hamu ya kumtumikia Mungu, unakuja nyumbani mwa Bwana, unacheza, unafurahi. Jitazame mahali ulipo leo. Roho ya mazoea imekuingilia, umekuwa superstar. Wana wa Mungu, Mungu atusamehe na Mungu aturehemu. Roho ya Kristo haikuwa na mazoea. Fikiria, yeye ni Mungu, lakini hakuzoea ile hali ya kiungu. Aseme mimi unajua mimi nimejaa Roho Mtakatifu, sina haja ya kuomba, sina haja ya kufanya nini. Naweza tu nikachelewa hata mahali popote, Mungu akiongea na mimi nitamwambia baadaye. Hakufanya hivi. Alikuwa ametega sikio lake kwa baba yake kupokea maelekezo. Mara nyingi Mungu anakuja kwenye maisha yetu kutupa maelekezo ya vitu fulani, anakuta swichi zimezimwa. Analeta ujumbe wa mtu katika maisha yako, anakukuta umejaa dhambi. Kama nilivyosema, huu ujumbe ulikuwa sio ujumbe wa kanisa la kiroho, lakini sijui kwa nini Mungu anauleta kwetu sisi leo. Haya maneno nimezungumza hapa hayana upya. Hakuna hata jambo moja ambalo ni jipya hujawahi kusikia. Lakini nashukuru sana Biblia inaposema tukumbushane. Tukumbushane. Mungu anatukumbusha siku hii ya leo ya kwamba tuwashe swichi zetu. Tukae katika wokovu asubuhi, mchana, jioni, usiku, masaa yote 24. Tusiwe na wokovu wa dakika mbili. Jumatatu na Jumanne niko vizuri na Mungu. Alhamisi na Ijumaa acha nitoke nijiongoze mwenyewe. Unakumbuka yale maswali yangu. Siku tatu utakaa katika swali la kwanza, siku zingine nne unakaa katika swali la pili. Leo hii tunakuona umejaa Roho Mtakatifu na furaha, kesho na kesho kutwa tunakuona tena umerudi chini, Na hutaki msaada. Mungu aseme na mioyo yetu siku ya leo. Haijalishi unapita wapi katika muda kama huu. Haijalishi ni kitu gani kinakusumbua katika maisha yako na kimekutoa mbali na Mungu. Haijalishi ya kwamba sasa hivi switch yako imezimwa kwa muda gani, lakini nataka nikwambie ya kwamba yuko Mungu katikati yetu. Yuko Mungu kwa ajili ya kutuhudumia na kuhuisha hiyo switch iweze kukaa on siku zote, tuweze kuishi maisha yale ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Jukumu lako na langu ni kumruhusu Mungu, ni kumruhusu Mungu aingie katika mioyo yetu, Mungu wa kweli, na kukiri ya kwamba tumekukosea Mungu, tuko tayari kuanza upya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, na nataka kukuacha na ujumbe huo, mwana wa Mungu. Tafakari, ukiona iko hatua ya kuchukua, uchukue ili Mungu aweze kutukuzwa mbinguni. Na siku ya leo ambayo ni siku yetu ya kina mama, ukaanze upya na Mungu, tuanze upya na Mungu, utu wetu wa ndani ukauishwe, tukafanye viumbe vipya mbele za Mungu. Na sisi wakina mama tukawe wamama wale waliomhudumia Yesu kwa mali zao, lakini waliokuwa wanajiheshimu, waliokuwa wamama wazuri mpaka wameandikwa kwenye Biblia. Tusiwe wamama ambao tutakuwa tunaandikwa mitandaoni kwa vitu vya ajabu. Tukawe wamama wenye kujiheshimu, wamama ambao wanamtukuza Mungu kwa mali zetu, kwa hali zetu, kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake, na pia nawashukuru sana viongozi kwa nafasi hii. Jina la Bwana libarikiwe.